E Mola unisaidie, ninateseka sana, ninayoyapitia, naonekana sifai, mjinga, sina maana, mateso. Nilivyozaliwa ndivyo walivyozaliwa, jina langu limechukua uhalisia, maisha yangu yamekuwa yenye matatizo, manyanyaso, kilio, kuonewa. E Mola unisaidie.
Mke wangu, unajisikiaje?
Hapana, mume wangu, sijisikii vizuri hata kidogo.
Umekula?
Hapana, sijala chochote.
Sheila, unawezaje kukalia upuuzi kama huu kuliko kujali uhai wa dadako?
Kwani vipi?
Hivi ni lini utaacha huyo utoto? Kwa sababu toka upo hapa sijakuelewa kabisa. Nashindwa nijue mwelekeo wako ni upi. Dadako anaumwa, mimi namgusa na naambia kwamba hata kula hajala, vyombo ndani vichafu, alafu unakaa hapo unatumia simu maskini.
Ha! Unapata wapi ujasiri wa kunifokea mimi? Alafu wewe ni shemeji yangu tu. Umemwoa dada yangu, si mimi. Kwa hiyo tuliza mbwembwe.
Sheila, naomba unielewe. Hapa ni kwangu na uwezo ukawa juu ya sheria yoyote ile. Nahisi umenielewa. Kama utaona ya kwamba uhai wa dadako ni muhimu kabisa kwenye maisha yako, basi ujue ya kwamba dadako ni muhimu kwangu. Endapo utaendelea kufanya yasiyoeleweka, nitakufukuza pasipo kujali. Nahisi umenielewa.
Ha! Kwa nyumba gani? Kwa hichi kibanda hiki? Hebu jiangalie kwanza, chafu.
Alafu wewe
Oga kwanza.
Kwenye hili jeneza nitatoka lini, na mimi nione mwanga wangu, nihesabilike kuwa mwanaume kati ya wanaume. Kama nimekosea unisame, kwenye hili janga uniokoe, pale nilipanguka unitoe. Nateseka, e Mola unisaidie, ninateseka sana inayoyapitia. E Mola unisaidie, ninateseka sana inayoyapitia.
Kwani vipi?
Dada, nimekusalimia.
Nikusaidie nini?
Nilikuwa namuulizia kaka Mateso, sijui nimemkuta.
Au wewe ndo mchepuko wake? Wewe mpenzi wake au?
Dada, mbona unaongea maneno makali hivyo? Nilikuuliza kaka Mateso yupo? Ungetakiwa kunijibu.
Kwa hiyo Mateso ni kakako. Na kwa ulivyovaa, yaani unafanania kabisa Mateso. Yaani familia sijui ipoje. Sijui ndo laana za ukoo.
Dada, nisikilize. Nisikilize kwa makini. Mtu akijaribu kukuheshimu, onyesha na wewe pia heshima. Hivi mazungumzo tunayoongea hapa, maisha yetu yanakuhusu nini? Nimekuja kukuuliza swali limoja, kaka Mateso yupo? Ungetakiwa kunijibu, kama haujui ungenyamaza. Sio mpaka unitupie maneno ya kashfa hivyo. Hakuna aliyozaliwa na pesa duniani. Kila mtu anatafuta, huenda na sisi pia tutapata. Mavazi yangu yasikupi shida. Kama una maneno ya kuongea ungeniambia, ningekuwa nishaondoka, nina shughuli nyingi za kufanya.
Kwa jinsi ulivyo, unaona unaweza kupambana na maisha? Kaka yako tu sijui ndo Mateso, sijui Mateso yamemshinda. Wewe ndo utaweza?
Sikiliza dada, nimeongea na wewe muda mfupi tu, ila nimekuona una dharau, una kiburi. Sikiliza, unajifanya una dharau, umekutana sasa na mimi. Kama unaishi hapa, na mimi nitakuja hapa hapa. Kwa hiyo tutaonyeshana, usijali. Kwa jinsi ninavyokuona wewe, yani tunaendana hivi, na ukitaka kumdharau kakaangu ndo utajua hasira yangu iko wapi. Mshenzi mkubwa wewe.
Shikamoo mama.
Marahaba. Hivi wewe ni kitu gani umefikiria kuhusu magonjwa ya mke wako? Au hujui kama mke wako ameshakuwa akisoma katika kijiji hiki? Hii harufu hausikii watu wanaisema katika kijiji hiki kweli? Ha?
Mama, najua na pia najaribu labda kuweka mambo sawa ili kuweza kupata mganga aweze kumsaidia matibabu mamangu.
Sasa siku zote ulikuwa unasubiria nini? Yaani unaona unafurahika tu kuona mke wako yuko kwa hiyo halafu unakaa unamdanganya eti harufu hausikii. Kama usikii watu wengine wanaisikia katika kijiji hiki. Jitahidi unavyojua juu ya magonjwa ya mke wako. Na kama hutojitahidi, mimi nitakachokifanya nakijua mwenyewe.
Mama, kiuhakika kabisa unajua siwezi nikamvunja moyo mke wangu mama. Yule ndiyo kweli ni mgonjwa, lakini mama, muda mwingine najifikiria kwamba nikija kumwambia kwamba kweli mke wangu anatoa harufu mbaya, najua lazima atajisikia vibaya, na ndio kwa maana nafanya hayo yote kwa sababu labda tu niweze kumpa moyo na huko nikiongeza jitihada zangu kuweza kumsaidia mama. Najua tu Mungu atasaidia.
Utajitahidi vipi na wewe kazi uzembe tu, kazi kulala tu, kulala tu. Pambana kama mwanaume, yule ni ndoa yako. Isitoshi ni mke wako wewe yule. Eh? Utatafuta vipi?
Leo unalala, kesho unalala, yani hujishtui hata kidogo.
Sawa mamangu, mimi nimesikia. Nitajitahidi kama ulivyosema, nitahakikisha napambana ili kulinda ndoa yangu mamangu.
Na kama umeshindwa, na kuahidi mimi nitapambana kwa ajili ya mwanangu. Uchungu wa mwana ajue mzazi. Na litakalotokea kuhusu ambaye amegusa ameshika kwa mtoto wangu, utanitambua mimi kama ni nani, ama zenu au zangu.
Naonekana sifai, mjinga, sina maana, hivi kwa nini haya mateso? Nilivyozaliwa ndivyo walivyozaliwa, jina langu limechukua uhalisia, maisha yangu yamekuwa yenye matatizo, manyanyaso, kilio, kuonewa, dharau, kutupa, kudharauliwa, ulimwengu wote umeniangukia. Kwenye hili jeneza nitatoka lini? Na mimi nione mwanga wangu, nihesabilike kuwa mwanaume kati ya wanaume. Kama nimekosea unisame, kwenye hili janga uniokoe, pale nilipanguka unitoe. Nateseka, e Mola unisaidie, ninateseka sana inayoyapitia, naonekana sifai, mjinga, sina maana.
Shem, samahani kidogo. Shem, kuna kitu nitaka nikwambie. Ninajua kwamba una ukaribu sana na mke wangu, lakini ukaribu wako wewe na mke wangu isiwe sababu ya wewe kuingilia ndoa yangu. Ninachotaka kukuambia, kaa mbali na ndoa yangu. Hayo maneno ambayo uko unamfikishia mke wangu kila siku, kiukweli sijapenda kabisa. Nadhani unanisikia na umenielewa.
Hivi Shemu, unakumbuka wakati ungali unamchumbia Dina rafiki yangu? Mapenzi yenyewe ulikuwa nayo kwake. Unajua jinsi wewe ulikuwa mpole, unampenda. Kwa nini unafika kwenye ndoa unaanza kumtesa? Ona mtoto wetu amekonda, kila siku ni majozi. Eti niache kukuwa na mshauri? Maanake hauoni uchafu ambao unafanya mtaani kote, watu wote wanamdharau juu ya umalaya wako.
Kipindi nilipokuja kumchumbia Dina, nilikuja nikifikiria kwamba yeye ndiye atakayekuwa mwanamke sahihi katika maisha yangu, lakini nilikuta ndivyo sivyo. Dina hana mafao yote kwenye maisha yangu mimi.
Shem, jaribu basi hata kukumbushia mapenzi ya zamani. Wewe unajua mapenzi ni nini? Mapenzi ni kupendana, mapenzi ni kusikilizana, mapenzi ni kuheshimiana, lakini hivyo vyote kwako zero.
Sikia nikwambie Shemu, kwa sasa sitaki kusikia ushauri wowote kutoka kwako, iwe kwangu ama kwa mke wangu. Sijui unanielewa?
Yaani Shem, hao wanawake unaojivunia, hao ni wapita njia. Utakuja kuona faida ya mke wako wakati utakutwa na matatizo. Hao wanawake wote wataondoka. Uumwe, yeye yuko na wewe kwenye shida zote. Unajua ulipotoka naye kwenye umaskini wote kakuvumilia, lakini ona malipo huku namlipa. Ujua anaumia na moyo. Kwa nini unamfanyia hivyo?
Shemu, nilichotaka kuambia nadhani umekielewa. Achana na maisha yangu, achana na mke wangu. Sawa?
Mbona leo hujaenda kisimani?
Sijaenda, sijisikii vizuri mume wangu. Yaani sijisikii sawa hata kidogo.
Pole sana mke wangu. Sasa kuna kitu ambacho labda nimekaa nikafikiria.
Kitu gani hicho mume wangu?
Unajua, kulingana na hali yako, kadri siku zinavyozidi kwenda, nazidi kuona mambo yanakuwa mazito. Na kulingana na hali ya maisha sasa hivi, naona kwamba pesa imekuwa shida sana kwangu.
Nilikuwa naomba japo nipe ruksa niweze kuuza ile shamba ili tuweze kupata angalau pesa ili tuweze kutatua haya matatizo yako.
Kuuza shamba? Hivi huoni kwamba utapewa pesa kidogo ukiuza shamba? Na kwa nini uliuze?
Mke wangu, unajua hizi kelele za wanakijiji zimeshanichosha kabisa. Sina budi tena.
Sio wewe tu peke yako mume wangu, hata mimi pia inanikera, imeshanichosha hii hali. Sina amani. Wewe ndio mtu ambaye unayenipa faraja kwa sasa. Sina thamani tena kwa mtu yoyote, sina furaha, nimeipoteza.
Mke wangu, unajua vitu havina thamani kuliko utu. Na ninachokipigania sasa hivi ni heshima yako wewe. Na najua ya kwamba kama tulivyolipata ile shamba tutapata jingine, lakini kwamba kulingana na hali yako inatubidi sasa hivi kuweza kuiuza ili tuweze kupata pesa. Hebu angalia kazi zangu zote sasa hivi zimesimama. Kwa hiyo mimi ninachokiona tu naomba unikubalie.
Basi sawa, sina budi.
Basi usihofu kuhusu hilo mke wangu. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Na ukiangalia sasa hivi tuna mgeni ambaye ni mdogo wako. Unajua mazingira haya ni kama kabisa mgeni kwake. Kwa hiyo inatakiwa tuwe hata na angalau pesa ili aweze kula vizuri. Sawa mama?
Basi sawa, nimekuelewa.
Basi acha mimi niondoke nikamwone mwenyekiti, niweze kukimbizana na hilo swala. Sawa?
Basi nyamaza mke wangu atakulia, aliyewapa riziki atatupatia. One day atatupatia, one day tutafurahia. Vikao vya familia tumetengwa, hakuna kuhudhuria, twaumia. Usaliti kwa watu wa karibu sikuzania, mateso.
Alafu Kilezio, naona umekaa hapo huna habari yoyote, sababu nakuzoea kila siku kwa umbea.
Nisikize nikwambie, alafu mimi sio kiledio. Yaani hapo unapoelekea tukuje tukoseane.
Aya basi Bintu, nataka uniambie, mbona kama huna habari yoyote kwenye huyu mtaa?
Mimi tena Bintu. Nisikize nikwambie, taarifa unaona, yani habari ninazo kibao. Kwa jinsi unavyonijua, kifua cha kuweka sina kabisa. Hey, acha sasa niyakupe.
Aya basi, tusiompenda kaje.
Nilijua tu mnaniongelea mimi.
Kumbe kwa hiyo umejua kuwa na kuongelea. Na ni kweli na kuongelea haswa, kwa sababu mimi sinaga kifua cha kuweka.
Ah, Bintu amesalimia nani kwanza?
Hata kama acha nimpe mambo yake. Hivi umekosa nini kwa Eli? Eh? Mpaka uanze kumchiti na mwanabishwa mtaani.
Bintu, maisha yangu hayakuhusu wewe hata kidogo, sawa? Maisha yangu hayakuhusu hata kidogo. Tena naomba usiniendelee. Kama utaniendelea basi unanitaka mimi.
Ukweli unasema na ukweli unauma ndugu.
Wa Bintu, unataka kuniambia kama anatembea na Bishua mtaani?
Ulikuwa juu.
Basi hiyo imekwisha. Ningekuwa basi mimi niko mpenzi wake na Eric, ningetulia tuli mapishi ya mchele.
Sikilizeni niwaambie, yasiyowahusu yasiwasumbue, sawa? Na wewe kama unamtaka Eric, basi mfuate. Na msiniendelee tena, kwa sababu mimi siko sawa yenu.
Mbona panic? Au bado unampenda?
Sikiliza nikwambie wewe Zena, yule sio type zetu.
Yaani ataweza kucheza na karata mbili?
Alo. Hawezi kujaribu hata kidogo.
E Mola unisaidie, ninateseka sana inayoyapitia.
Maisha ni mchanganyiko wa furaha, changamoto, mafanikio na majonzi. Katika safari hii ya maisha, kila mtu Anakumbwa na nyakati za huzuni, msongo wa mawazo au changamoto zisizotarajiwa.
Mateso, nilivyozaliwa ndivyo walivyozaliwa, jina langu limechukua uhalisia, maisha yangu yamekuwa yenye matatizo,
Katika wakati huu naona kwamba anapitia kipindi ambacho hata kila mtu anashindwa kunielewa.
manyanyaso, kilio, kuonewa, dharau, kutupa, kudharauliwa, ulimwengu wote umeniangukia.
Wanakijiji wote sasa hivi nimekuwa kama sumu kwao, kisa magonjwa ya mke wangu.
Kwenye hili jeneza nitatoka lini? Na mimi nione mwanga wangu, nihesabike kuwa mwanaume kati ya wanaume.
Ninachoamini ni kwamba nguvu ya kweli iko ndani yangu na siwezi acha kuliamini. Sintokata tamaa, maana kila giza lina mwanga wake.
Kama nimekosea unisame, kwenye hili janga uniokoe, pale nilipoanguka unitoe.
Ipo siku mateso haya yataisha na mke wangu ataishi kwa amani.
Nateseka, e Mola unisaidie, ninateseka sana inayoyapitia.
Hey, wifi yangu, mbona ni kitambo sana hujaja kuniona? Kulikoni?
Hapana, mi huwa nakuja ila nakukosa.
Hapana, mimi mara nyingi huwaga nakuwa niko nyumbani, kama sipo nyumbani kwa nimeenda kisimani kuteka maji, ila mara nyingi sana. Sheila, mbona pita bila kutusalimia? Ah, samahani wifi yangu.
Huyu ni mdogo wako?
Ndiyo, ni mdogo wangu.
Haina hata haja kuniomba samahani. Huyu nishamzoea, si mara ya kwanza tunakutana naye.
Naomba tu samahani kwa niaba yake.
Tuachane nayo wifi. Nimepata habari kuhusu matatizo yako. Nimekuja hapa kukuambia pole sana, na Mungu atakusaidia, utakuwa sawa.
Asante wifi yangu, nashukuru kwa kunipa moyo, maana sina hata mtu wowote ambaye ananikaribia sasa hivi, isipokuwa ni mimi tu na mume wangu. Sina mtu yoyote sasa hivi ambaye ananijali, ananithamini. Sina. Nashukuru hata kwa hivyo wewe kuja kuniona.
Sisi wote ni ndugu, na siwezi nikakutupia kwenye shida kama hizi. Lazima tutaambatana pamoja.
Nashukuru sana wifi yangu. Kwa hivyo nipo tu, ila nashukuru kwa kuona umekuja kunitembelea na kunipa pole pia. Nimefurahi sana, nimefarijika wifi yangu.
Ndiyo, na mimi pia nina hiyo imani, maana nitazidi kuomba kwa Mungu uwe salama wiki yangu.
Nashukuru sana tena sana sana. Nikuandalie basi kitu cha kula hivi, maana nilikuwa na viazi. Nimekumbuka.
Mume wangu, nimekuwa napenda tuongee. Nimetafakari mimi kama mwanamke, haya maisha ambayo tunaishi mimi na wewe ni maisha ambayo sio mazuri. Nilikuwa naomba unisamehe kwa yote ambayo nimekufanyia. Huenda nimekukosea. Siwezi nikapenda tukaendelea kuishi katika hii hali. Naomba unisamehe mume wangu.
Mke wangu, mimi nimekusikia, tena nimekusikia kwa makini sana. Tatizo moja ambayo unayo wewe ni kwamba hujiamini kwamba kweli wewe ni mke wangu. Na baya zaidi ni wewe kwenda kwa mashoga zako na kuniongelea mimi vibaya, kuwaambia kwamba mimi nina tabia chafu, kwamba mimi ni malaya. Kweli mke wangu?
Mume wangu, mimi sijakusudia kufanya hivyo. Ni ile tu mimi nimezidiwa, ndio nikaamua kuambia marafiki zangu, huenda wanaweza kukushauria wakabadilika. Naomba unisamehe, mimi sijadhamiria hivyo.
Mke wangu, nimekusikia vizuri sana, lakini hata wewe pia huwa unanifikiria kwamba mimi nina makosa. Lakini tambua kwamba mwanaume ana uwezo wa kumbadilisha mwanamke, lakini mwanamke hana uwezo wa kumbadilisha mwanaume. Kumbuka, mwanaume anaweza kubadili tabia za mwanamke, lakini mwanamke hawezi kubadili tabia za mwanaume, ila matendo yako ndio anaweza kubadili mwanaume.
Sawa, mimi naelewa mume wangu, Na ndio maana siku ya leo nimependa nikuombe msamaha. Sitarudi kufanya vitu kama hivi tena. Nakumbuka ile mahaba yako. Sinajua mume wangu, siku nyingi.
Ila tatizo lako unanisumbua sana.